Nikukaribishe tena katika sehemu hii ya 7 ya simulizi hii iitwayo Sikio la Kufa. Mtunzi akiwa ni Lovi Pius Kijogoo, msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director Oen, na simulizi hii ikiwa imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho na nyingine nyingi zinazoendana na Simulizi Mix Entertainment, tembelea na subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Ndani ya Simulizi Mix 5 in 1 ni sehemu ambayo utaweza kupata simulizi hizi zikiwa zipo katika episode 5 ndani ya video moja. Yaani unasikiliza non stop sehemu ya kwanza mpaka ya 5, ya 5 mpaka ya 10, ya 10 mpaka ya 15 kwa staili kama hiyo. Yaani ukianza kusikiliza hamna kukatakata. Lakini ndani ya Simulizi Mix YouTube channel basi utakuwa unapata sehemu moja moja, kama ni ya kwanza utapata ya kwanza, ya pili utapata ya pili, ya tatu ndio hivyo inakuwa inaendelea. Lakini pia usisahau kudownload application iitwayo Simulizi Mix kutoka Play Store bure kabisa, ambapo humo unaweza kudownload simulizi, lakini pia unaweza kusoma simulizi hizi moja kwa moja ndani ya application hiyo. Katika sehemu ya 6 tuliishia wakati Aisha alikuwa akilalamika sana baada ya maneno ya mama yake kumsihi sana kwamba asiweze kutengana na kumtenga mdogo wake, bali azidi kumpenda mdogo wake Salome ambaye najua anamfanyia vituko vingi sana mle ndani. Kwa baada ya Aisha kuwa chumbani aliendelea kulalamika na akilaumu dunia kwa nini aliamua kumchukua mama yake na kumwacha yeye ambaye sasa anahangaika katika ndoa hiyo na anayemtesa ni mdogo wake kipenzi. Mwishoni kabisa anasema, sijui kwa nini kifo kilikosa huruma, bora kingekuwa kinatoa taarifa, nilikuwa tayari nife pamoja na mama. Maana ninaumia sana na hakuna kama mama jamani. Siwezi kupata tena mama mwingine katika ulimwengu huu, naumia sana jamani. Niacheni nilie mpaka mama atakapokuja kunifuta machozi haya. Sehemu ya 7 tunaendelea. Aisha aliendelea kulia kwa hasira sana mpaka kile kitambaa chake cha mkononi kikaloa kwa wingi ule wa machozi yaliyokuwa yakimbubujika. Wakati Aisha akiendelea kuugulia maumivu mazito kule chumbani, kumbe Salome na shemeji yake na wao waliutumia muda ule vizuri kabisa. Walikuwa wakilishana chakula misili ya njiwa na makinda yake, wakicheka pamoja huku hisia za mapenzi zikizidi kuwateka. Salome alienda chumbani kwake kisha akaondoa nguo zote na kujifunga kanga nyepesi sana. Lengo ni kutaka kumshawishi shemeji yake azame penzini kwa usiku ule. Salome akiwa ndani ya kanga moja ilikuwa ni balaa, kwa makalio yake yalionekana kutikisika kwa fujo mno. Yaani yalikuwa yakipishana kwa kasi ya ajabu kama vile kafungia betri ya gari. Kwa bahati nzuri shemeji yake alizuia hisia zake, ikabidi aelekee chumbani akamuone mke wake. Ndipo akakuta mke wake jasho likimchulizika kwa kasi sana huku akiwa anapumua kwa shida. John alichukua uamuzi wa kumpeleka hospitalini mapema ili akapewe matibabu. Baada ya dakika kama 20 kupita, John alikuwa amefika hospitalini. Alimshusha mgonjwa na wauguzi wakampokea kwa ukarimu wa hali ya juu sana. Na bila kupoteza muda, Aisha alianza kupatiwa matibabu kwa kuongezewa drip la maji angalau apate nguvu kidogo. Daktari alisema katika vipimo hawajaona ugonjwa unamsumbua Aisha, ila inaonekana na msongo mkubwa sana wa mawazo, hivyo kumpelekea maumivu ya kichwa na hata mwili kukosa nguvu. John alishangaa sana huku akijiuliza, sasa mke wangu anawaza nini? Mbona hakuna anachokikosa? Kama ni gari ipo nyumbani, eh? Anakula anachotaka na hata kuvaa pia ni nguo za gharama tu ndizo zinazomvisha. Sasa hayo mawazo yanatoka wapi mpaka ifikie hatua ya kuugua kiasi hiki? Mbona ananipa mawazo sana huyu mke wangu? Hali ya Aisha iliendelea vizuri, hivyo asubuhi majira ya saa 2 kamili akaruhusiwa kurejea nyumbani. Basi John pamoja na Salome walifika mpaka hospitalini pale, wakamchukua mgonjwa, kisha safari ya kuelekea nyumbani ikaanza. Walipofika tu nyumbani, Salome alienda kununua mboga ili aje amwandalie dada yake chakula. Basi John naye alitumia wasaa huo kuzungumza na mke wake, huku akianza kwa kusema, nakuomba unieleze mke wangu, kikubwa kipi kinachokufanya upoteze furaha mpaka kufikia hatua ya kuruhusu mawazo yaitawale nafsi yako? Hapana, unakosea sana mke wangu.
Kumbuka nakupenda sana. Hivyo naumia kukuona ukipoteza furaha yako kwa sababu isizokuwa na msingi. Maumivu yako ni yangu, mimi na wewe tu mwili mmoja na hakuna wa kutenganisha zaidi ya kifo. Mke wangu, uruhusu moyo wako uamini kwamba nakupenda wewe tu na hakuna mwingine zaidi yako katika hii dunia. Wewe ndiye mfariji wangu, wewe ndiye pumziko langu pindi nionapo uchovu. Wewe ndiye blanketi langu pindi nionapo baridi. Wewe ndiye mwamvuli wangu pindi ninyeshewapo na mvua. Sogea karibu yangu, tulizo la moyo wangu, tulizo la nafsi yangu, kipenda roho changu, na kupenda sana mpaka ukamilifu wa dahari. Wakati John akizungumza maneno hayo, Aisha yeye alikuwa amenyamaza kimya huku akimsikiliza kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Hatimaye Aisha akaona ni vyema aweze kumjibu mumewe, japo hakupenda kwani alitaka akae kimya, labda hasira zake zingeweza kupungua. Aisha alisema maneno haya: Mume wangu John, tazama hata maneno yako hayaendani kabisa na sura yako. Umeamua kuzungumza maneno yaliyojaa unafiki ndani yake. Najua kabisa unatamani kuniona nikiwa nimekufa. Ngoja nikwambie, ipo siku utatamani kuongea nami ila hutaweza. Ipo siku utatamani kuniomba msamaha ila utakuwa umechelewa. Ipo siku utatamani kusikia sauti yangu ila hutaweza, kwani sitakuwa na uwezo wa kuzungumza tena. Na ipo siku yaja utatamani kuyaona haya macho yangu mazuri ila yatakuwa yamefumba na hayataweza kufunguka tena. Nisikilize mume wangu, sijui kama umenielewa ninachomaanisha. Wewe endelea kucheza na moyo wangu. Sijui kikubwa kipi nilichokosea. Kila ninapokuuliza ni nini kinaendelea kati ya wewe na shemeji yako, umekuwa ukinificha. Mume wangu, nakusihi sana, usisahau baharia kwa sababu ya unahodha. Mara ngapi nimekuwa nikikwambia sumu mpe paka, mbuzi itamzuru. Nakwambia hivi mume wangu, kuwa makini, ipo siku nitaujua ukweli, japo katika hali ya huzuni sana. Naamini kwamba siku utakayokwenda uchi ndipo utakapokutana na mkweo. Sasa mume wangu, wewe endelea tu kuutesa moyo wangu. Kila majeraha yanapokauka unatonesha pale pale uliponiumiza mwanzo. Umenifanya nione ndoa yangu chungu, najiona niko kifungoni, japo ni kifungo huru kinachoniua taratibu. Mume wangu, naomba tu nikukumbushe kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Aisha alinyamaza kidogo, kwani aliona akiendelea kuzungumza anazidi kuumiza moyo wake uliochoka na maovu kutoka kwa mume wake. Kila chozi la Aisha lilivyokuwa likidondoka lilibeba historia ya kuhuzunisha na ya kusisimua, kwani Aisha aliona kama dunia haimtendei haki kabisa. Bora ingemrudisha mama yake ili aje ashuhudie mateso yaliyo ndani ya ndoa ya binti yake. Ndoa ni neno dogo na fupi sana, ila limebeba maana kubwa sana, kwani tamu na chungu zote zinapatikana ndani ya sayari hiyo ya ndoa. Usaliti na unafiki pia ni kiungo mojawapo kinachopamba ndoa. Hivyo Aisha alikuwa akilia kwa mengi mpaka kailani siku ile ambayo alitamani kuolewa ili naye aweze kupata heshima kama wanawake wenzake waliokuwa ndani ya ndoa. Kumbe hakutambua kwamba anaingia katika vita ngumu ambayo imewashinda wengi na kuamua kujiweka pembeni na kubaki kama watazamaji tu wa sinema nzuri inayoitwa ndoa. Aisha mara nyingi alisikia akimwambia mume wake kwamba mume wangu, wewe ni sikio la kufa. Mume wangu, wewe ni sikio la kufa. Narudia tena, mume wangu, wewe ni sikio la kufa. Salome naye alikuwa amerejea sasa akiwa na mboga. Alivyoingia tu ndani, Aisha akanyamaza na akaamua kuyasitisha yale maongezi yao. Ndipo Aisha akasimama kisha akamuita Salome. Salome, abe dada. Umenunua nini mdogo wangu kipenzi? Nimenunua mahindi na mchicha dada. Aya mdogo wangu, vilete nikusaidie kutengeneza leo. Nataka na mimi uonje mapishi yangu. Salome alicheka kidogo. Dada, umenifurahisha sana. Kwa nini mdogo wangu? Kwamba unataka leo tuonje ujuzi wako? Ndiyo, si unajua nilivyo mtaalamu eh? Aisha pamoja na Salome kwa pamoja walicheka huku wakionekana kuwa na nyuso zilizotawaliwa na furaha.
Aisha hakutaka mdogo wake ajue kwamba kuna vitu vimemchukiza ndani ya nafsi yake, kwa sababu kila alipokumbuka wosia wa marehemu mama yake kwamba wapendane na isitokee kwamba wametengana, maneno hayo yalikuwa kama kifungo cha maisha kwa Aisha, kwa sababu kwa tabia alizoanza kuzionyesha mdogo wake ilikuwa ni vigumu sana kwa Aisha kuendelea kuishi ndani ya maneno yale ya marehemu mama yake. Aisha aliendelea na mapishi huko Salome naye akiwa karibu kabisa kwa ajili ya kumsaidia kuleta vitu vidogo vidogo kama vile chumvi na mwiko, sahani pamoja na sufuria. Baada ya saa 1:30 kupita, chakula kilikuwa tayari kimeiva, wakala kisha wakaendelea kuangalia luninga. Ila Aisha yeye aliaga na kuondoka kuelekea saluni kuosha nywele zake. Ilikuwa yapata saa 10 kamili za jioni. Salome sasa alivyoona dada yake ameondoka, akatumia fursa hiyo kumfuata shemeji yake na kumuingiza chumbani kwake. Walizungumza kwa sauti hafifu sana zilizotawaliwa na mahaba mazito ndani yake. Salome akamwambia shemeji yake kwamba shemeji, au umeniloga? Maana sio kwa kukupenda huku, kila ukigusa mwili wangu hisia za mapenzi zaibuka zidi yako. Nikisikia sauti yako mwili mzima wasisimuka. Hakika shemeji yangu na mapenzi matamu yasiyo na kifani. Napenda sana pale unaponipakata katika miguu yako na kisha nami nakilaza kichwa changu katika kifua chako. Utamu naopata hapo huwa nahisi kama dunia yote inaelea katika bahari. Sogea basi shemeji, unikumbatie na kunipapasa karibu kila kona ya maungo yangu. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 kuweza kujua ni kweli Aisha alienda saluni au aliamua kuwatega wawili hawa. Na kama wewe ni mkali wa kutabiri, basi dondosha comment yako hapo ukituambia unahisi ni nini ambacho kitatokea mara baada ya hapa. Je, wataweza kukamatwa au wataweza kufanikisha huo mchezo ambao wameingia kufanya huko chumbani? Katika sehemu hii special dedication ziweze kumwendea Maimuna Ali, anasema nice sana. Yeye anasema kwamba yuko pande za Oman. Lakini Nancy Kesha anasema thanks bro, mimi niko Kenya. B Omi anasema tunawashukuru zaidi kwa kuwajali wapenzi wenu, tunaendelea nanyi hadi mwisho wa kila mpya mnayoitoa. Nilikumisi sana Owen mwenyewe. Msalimie Maslin. B Omi, niko na Maslin hapa na ameweza kuipokea salamu yako vyema kabisa. Lakini comment hizi zipo katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii itwayo Sikio la Kufa. Zubeda Yunus anasema hongera sana kaka Oen, naishi USA. Asante sana all the way from America, Zubeda Yunus. Sudi Juma anasema niko pande za TZ Mbagala, iko poa sana Mr. Oen. Hiyo ni katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii itwayo Sikio la Kufa. Unazipata comment hizo. Nasla Mgoro, asante sana, naziona comment zako nyingi sana. Abela Faustin, asante sana. Leila William, asante sana. Na wengine wengi ambao waendelea kuwataja katika sehemu zinazokuwa zinafuata. Tunatambua mchango wenu katika kutupa support kwa comment katika simulizi zetu.